Hatua alizosikia rais naona bado lazima azidi zaidi ya hapo. Wale wote ambao walihusika na mambo hayo naogopa kusema waondoe. Na wakati wewe ambao kwenye system ya namna hiyo, hebu jaribu kuimprove, jaribu kuwa na uchungu kama alivyokuwa nao rais, kuwa na uchungu wa nchi hii, kuwa na uchungu wa uchumi wa nchi hii. Tutafikia mbali. Tumuunge mkono, tumsapoti na tumpongeze, tumpe moyo, tutakuwa tumefika mbali. Nina hakika jambo hilo. Kila mmoja kwa nafasi yake, kwa juhudi zake aweze tufikie kile ambacho anataka rais kwa ajili yetu. Ana uchungu na sisi. Unaona? Na sisi lazima tuonyeshe kwamba anachofanya kile ni kwa ajili ya maslahi yetu sisi, kwa kumuunga mkono.
Nashukuru sana kwa jinsi ya kazi ya mheshimiwa aliyoifanya, kwanza ya kuunda kamati, kwanza kuelewa kwamba tuna shida katika sekta nzima ya mali ya asili ambayo Mungu ametupa, na hasa sasa tunapozungumzia mambo ya madini. Sisi kama viongozi wa dini tulishapaza sauti hasa baada ya kuona mambo mengi hayaendi sawa sawa, lakini tunashukuru sana kwamba kupitia kazi hii ya kamati hizi zote mbili imethibitisha kwamba kweli kuna upotevu mkubwa wa madini. Hivyo tu sio wakati wa kuanza kulaumiana nani amefanya nini, nani amefanya nini, lakini yale mapendekezo ambayo wameyaweka, na nimefurahia zaidi Rais aliposema ni vema tukakaa na hao watu ili tuweze kumaliza hili jambo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba jambo hili litakwisha vizuri, kwa maana kwamba taifa litapata faida na jamii itapata faida, lakini pia kuanzia sasa sheria zetu nyingi zitalenga katika kumnufaisha Mtanzania na mali ambayo Mungu ametupa. Asante sana.
Kwa kweli shughuli ya leo na taarifa ya leo kama ile iliyopita inaleta uchungu sana kwa nchi, kama rais alivyosema, kwetu wote, sio kwa rais peke yake. Inaleta uchungu kabisa kuona sura na hali ya maisha ya watu wetu kule vijijini, akina mama, wazee, watoto, huduma za elimu ni duni, hakuna madawa, lakini watu wameiba mali ya nchi. Kwa hiyo kwa kifupi nasema hivi, Watanzania wote tumuunge mkono rais wetu katika vita hivi ya kupambana na uchumi, tumuunge mkono bila kujali madhehebu yetu, imani zetu, itikadi zetu za siasa, makabila yetu, nchi nzima kama Watanzania tumuunge mkono rais wetu kwa vita hii.
Kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais ametufurahisha na kwa kweli naona tunaondokana na umaskini. Maisha nyingine inakuwa kama punda tunabeba mzigo wakati kuna chakula mgongoni na huku na njaa. Ni sawa sawa na sisi wa Tanzania tulivyokuwa, kwamba tuna mali alafu bado tunakuwa maskini. Sasa tunamwombea maisha marefu na maisha yenye kumlinda ili tuweze tukaondokana na hiyo maskini ambayo anatusaidia kupigana.
Kwanza tumefurahishwa sana, na kama mimi mwenyewe binafsi nimefurahishwa sana na ripoti hii iliyotolewa na wataalamu, kupewa rais na kupewa wananchi wote waijue. Lakini pia tunampongeza rais kutokana na juhudi yake ya kuhakikisha kwamba nchi hii rasilimali zake zinaweza kudhibitiwa na kuweza kutumika katika njia inayokubalika. Lakini pia nampongeza vile vile kwa kuwa na moyo wa kizalendo na kuwa na uchungu na nchi. Labda wito wangu tu kwa wananchi wote kwa ujumla Tanzania hapa, tuwe na uchungu na tujaribu kuziunga mkono juhudi za rais kwa ajili ya maslahi ya nchi hii.
Naitwa Padre John Solomon, ni katibu wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli mimi binafsi na sisi viongozi wa dini tunaunga mkono sana hatua ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazichukua, na haswa juu ya habari ya makontena ya mchanga wa dhahabu, na sio dhahabu tu, na madini mengine. Kwa kweli Watanzania wanaishi katika hali ya umaskini sana, walio wengi tunaishi hali ya umaskini, lakini hatuna sababu ya kuwa maskini kiasi hicho, isipokuwa ni mali zetu, dhahabu zetu, madini yetu yanachukuliwa yanapelekwa nje na sisi tunaachwa watupu. Kwa hatua hii ambayo imechukuliwa na Mheshimiwa Rais, kwanza ya kuzuia makontena yale, Ili kusudi sasa, kama tulikuwa tunakwenda bila ya utaratibu na kuona kwamba madini haya haisaidii nchi yetu na uchumi wa nchi yetu, sasa utaratibu ufuatwe ambao kwa kweli tumeibiwa vya kutosha. Na mimi naunga mkono hatua ambazo zinachukuliwa, na haswa kwa wale ambao wakibainika, wale watakaobainika kutuibia, warudishe zile mali zetu, warudishe fedha, thamani ya fedha ya madini walioyachukua, ili kusudi yatusaidie katika nchi yetu, yasaidie Watanzania ambao tuko katika maisha magumu ya umaskini. Kama ambavyo wamesema Mheshimiwa Rais, tunakosa dawa, Watanzania wanakufa kwa kukosa madawa, wanakufa kwa hali ya umaskini, njaa na mambo mengine, lakini hali tunazo rasilimali za kutosha katika nchi yetu ambazo zikiweza kufanya Watanzania wote tuishi maisha ya furaha katika Tanzania yetu yenye utajiri mwingi.
Mambo, utafiti wa ile ripoti unashtua, lakini kwa sisi wengine ambao tumekaa bungeni miaka 10 na tumekumbana na kamati nyingi zile, mimi nilikuwa katika kamati za Wizara ya Nishati na Madini, tuliona hata ya umeme, haya ni ya madini, kuna ya umeme mazito zaidi pengine kuliko haya. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua nchi inalivyo, na unakumbuka sisi tulioyazungumza kwenye maripoti yetu ya nyuma. Kwa hivyo hili nilipoliona ni kustajabu tu, lakini niliojua hii swala lipo. Kitu kimoja, huko nyuma zimeshaundwa kamati kama hizi, kamati ya Jaji Bomani, na ika reveal mambo mengi sana ambayo ya kufanyika na ubovu wa mikataba na ma exemption ambayo hayana haja, namna gani tunavyopoteza fedha. Lakini sasa utekelezaji wake ilishindikana kwa wakati huo. Sasa kitu kinachotia faraja ni kwamba head of state, President of United Republic mwenyewe anaonesha jambo hili linamkera, na kumbe siku zile yule alikuwa waziri, tunamhoji maswali, kumbe tulikuwa tunamuumiza rohoni, sasa namuonea huruma. Leo sasa anataka kuyatekeleza yale yote tulikuwa tunazungumza bungeni ambayo yanaifilisi nchi hii. Nampongeza Mheshimiwa Magufuli na tuko pamoja na hili, kama alivyosema, hili halina dini, hili halina chama, hili ni mali ya nchi yetu inatoweka.
Kwa kweli uchunguzi uliofanywa na ile kamati iliyoteuliwa na Mheshimiwa Rais umetufumbua macho wengi, tukitegemea kwamba kuna udanganyifu na wizi ulikuwa ukifanyika katika rasilimali zetu, lakini hatukutegemea kwamba utakuwa kwa kiasi hichi. Tunampa heko na pongezi Mheshimiwa Rais kwa kujitoa, kwa ujasiri. Mimi mara zote nikiulizwa mambo haya huwa namkumbuka mzee wangu, nasema Mheshimiwa Rais amekuja na kasi ya tsunami, na hii ndio tsunami, kwa sababu tunaona anafanya kazi ile ambayo alisema kwamba tumchague, tumwamini, hatotuangusha Watanzania, na kweli anafanya kazi kwa maslahi ya Watanzania, amejitoa. Tuwe pamoja naye, tumuunge mkono, tusirudi nyuma na tusiwe wale ambao wanageuka nyuma, kwa sababu ageukaye nyuma anakuwa jiwe.